Moja ya changamoto ambazo zilizopo kwenye ndoa nyingi za sasa hivi ni maisha mawili tofauti. Mwanaume ana maisha yake na mwanamke ana maisha yake. Haiwezekani mkawa na maisha, yani mkaishi sawa kama mmoja hataacha maisha yake. Ukibaki na maisha yako, ukaishi kwa ajili yako mwenyewe, utakuwa na maisha yako na mwanaume atakuwa na maisha yake. Ni maisha mawili tofauti. Na utaona kitu hichi ni kwa nini mwanaume anakuwa na fedha yake anaificha mwanamke asijue, na mwanamke hivyo hivyo ana hela yake hataki mwanaume aijue. Kwa nini? Si kwa sababu kuna maisha mawili tofauti, kwamba mimi nataka hela iwekweze huku na yeye anataka hela iwekweze huku. Ukiona kwamba matumizi fulani ya fedha hayakufaidishi, ni kwa sababu yale maisha ni tofauti, sio maisha yako. Kwa sababu hakuna shida kuwekeza kwenye maisha yako mwenyewe. Kwa hiyo utaona kwamba moja ya kitu ambacho mwanaume anatarajia kwa mwanamke aliyemchagua ni yule mwanamke kuacha maisha yake aje aishi maisha ya huyu ili wawe pamoja.